Karibu Tabora, karibu Toronto.
Akitoa uamuzi wa shauri hili, hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Tabora Jovit Kato amesema ushahidi umethibitisha kuwa mdai alikamatwa na kuwekwa ndani na kufunguliwa kesi kwa nia ya kudhalilishwa. Hakimu Kato aliongeza kuwa mdaiwa katika shauri hili Eric Komanya hakuwa na sababu ya msingi kumfungulia kesi ya jinai mdai wa shauri hili Alex Ntonge, bali alikuwa na nia ya kumchafua. Akizungumza mara baada ya uamuzi wa mahakama, mdai Alex Ntonge amesema anashukuru kwa mahakama kumtendea haki aliyokuwa akitafuta na ameipata.
Kimsingi mimi hukumu nimeipokea in positively, nimepokea vyema kwa sababu kilichofanyika, mimi niseme mahakama imenitendea haki. Itoshe tu kusema kwamba nimepokea hiyo hukumu kwa mikono miwili na haki kwangu imetendeka na nashukuru sana.
Kwa upande wao mawakili wa pande zote mbili, Kevin Kayaga akimwakilisha mdai Alex Ntonge na Amos Gaise akishika mikoba ya wakili wa mdaiwa Eric Komanya, wanaeleza kilichotokea.
Kikubwa ni kwamba kwa mujibu wa maamuzi ya mahakama, madai ya mdai, mahakama imeonekana kwamba madai ya mdai yana mashiko, kwa maana ya kwamba mdai ameweza kuthibitisha madai yake katika madai yake yote matatu. Imeona kwamba anastahili at least basi aweze kulipwa fidia ya jumla kwa kiwango cha shilingi milioni 80.
Kimsingi tu nisiwe msemaji sana katika jambo hili kwa sababu mimi ni mshika mikoba wa wakili husika. Kwa hiyo hukumu ni kama vile mlivyosikia, siwezi kuongeza chochote kile.
Hiki ndicho kilichotokea katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Tabora kuhitimisha sintofahamu ya shauri la madai namba 4 la mwaka uliopita 2021 dhidi ya Alex Ntonge na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tabora Eric Kitwala Komanya. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.